Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anashukuriwa peke yake Allah, sala salamu kwa mtume wa umma Muhammad. Sintotaka kukuchosheni sana na maneno mengi. La kwanza nafikisha shukrani, kama yupo hapa au hayupo, lakini ni matunda ya Jumamosi imepita. Alivyotangaza hapa Mufti, tukatangaza mwenye viona mbali, kazi zitafanyika Jumamosi ya leo na vifaa vinahitajika beni 10 za mawe. Mufti alisema hapa beni 10 za mawe milioni 16, beni moja milioni 1,600,000. Kwa hiyo tuliondoka hivyo ofisini. Katika siku za kazi alijitokeza kijana, alikuwa hapa hapa kwenye kazi hizo Jumamosi, akawa amefikisha milioni 10. Akasema mimi kwa yale yanahitajika Jumamosi ijayo zangu 10 hizi. Mufti akanambia, Sheikh Jamali, mimi nakwenda Kirundo huko, lakini fikisha sauti yangu kutoa shukrani kwa hilo. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amlipe kheri, Mwenyezi Mungu amfungulie mambo yake. Kutoa milioni 10 mwenye hali ambazo tumo ndani yake sasa hivi kimfuko ni imani. Kwa zama zile labda aya ingeshuka ya kusifu huo ucha Mungu. Zama zile ni imani. Ndio matunda ya hii kazi tumefanya Jumamosi ya leo. Hisabu ukiteremsha ni hiyo beni za mawe zimekuja, sio 10. Beni za mawe 10 ni kazi yote hii ya kuzipeleka zile maoho, lakini beni zimemwagwa hapo, mifuko 50 ya simenti na hivyo na vifaa vingine. Ile milioni 10 imetutembeza katika siku ya leo. Mwenyezi Mungu amlipe kijana huyo kheri na azidishe vijana wengi mfano wake. Tulisema sema hapa ilitangazwa 10,000, 20 na hivyo, yeye amekaa kimya tu anatazama, lakini akaseti kwenye akili, mimi nitafanya jambo. Akawa amekwenda ofisini na kuacha milioni 10. Kwa hiyo kazi zetu zinaendelea Waislamu. Zinduo fupi ambalo nikumbushe, zilianza na zimeanza na zitaendelea, sauti za kuwarudisha watu nyuma. Hiyo ni vita nyingine ambayo ipo kwenye kazi kama hizi. Kuna watu hawapendi kuona hivyo. Kwa hiyo mtu anajificha nyuma ya Uislamu kwa kudhoofisha hizo kazi. Yanasemwa, tunasikia yanasemwa na tuna majibu ya kujibu kwa haya yanasemwa, lakini sio kila sauti ukisikia ujibu. Kuna sauti zingine majibu ni kuinyamazia, kwa sababu ukijibu unakuwa hata umeipa thamani na kuiheshimisha. Kwa hiyo yanasemwa hivyo. Ndugu zanguni, hizi ni vita zilikuwa toka huko, toka huko. Uislamu alhamdulillah, dini yetu, ukiona unakosea na unakwenda hovyo kwenye ajilaumu mwenyewe. Lakini Uislamu dini ilikuwa imemaliza, ilikuwa imemaliza. Watu wa namna hiyo hawakukosa toka zama hizo. Qur'ani ndani ya Qur'ani. Itazame utamuona umo mtu anafanana na hao Abdullah ibn Ubay ibn Salul kwenye vita ya Uhud. Sawa, ni yeye wanakwenda vitani, wako mwenye msafara, sehemu ya vita ndiyo ile, anakwenda mbele, anarudi nyuma, anazagaza sera, kampeni na hivyo, anawaambia vijana, mnakwenda kofia nini? Muhammad amekurogeni nyie. Tizameni proje zenu, wake zenu, mashamba yenu na hivyo, alafu mnakwenda tu eti mnaahidiwa pepo. Nani kisha iona pepo? Mnaahidiwa kitu ambacho hamjakiona, hakipo. Nani kazagaza sera, na wako wanatembea wanakwenda. Uwanja ndio ule kwenye nani yenyewe ya Uhud. Wanajitazama jeshi la Kiislamu limesambuka, wamebaki idadi ndogo, wengine wako wanapasua njia wanarudia Madina. Masahaba wananadi wanaita, ni aya ya Qur'ani, ta'ala fi sabilillahi, ta'ala uqatilu fi sabilillahi au idfa'u, njoni mpambane kwenye njia ya Mungu. Jamani, mbona mnarudi? Njoni mpambane kwenye njia ya Mungu. Kama basi hamtopambana, tusaidieni kushika basi nani ya ulinzi, mtufatishie macho, mtazame wapi anatoka adui, sisi tutapambana naye, lakini tusaidizeni hata kwa macho tu. Njoni, mbona mnarudi?
Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Ni lile kundi la kazi, watu wanadhoofisha ile idadi, ajikute imebakia mufti na kadhi na naibu, labda na wamama wawili, acha tudhoofishe dhofishe hivyo kwa vimaneno maneno. Wakina Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Sawa. Wanajibu wale wanarudi Madina, lau na'lamu qitala latabanakum, wameshibishwa sera. Kama tungejua kuwa hiyo ni vita ina malipo huko akhera tungekufateni. Manake kinyume chake hiyo ni upuuzi mtupu. Kama tungejua kuwa ni vita tungekufateni, ambayo ina malipo ina matunda. Unaona, Mwenyezi Mungu anasema hum lilkufri yaumaidhin aqrabu minhum liliman. Siku hiyo hao jamaa walikuwa karibu sana na ukafiri kuliko imani. Manake watu waliporomoka vibaya. Sera hizo za vimaneno yameanza huko. Ni watu walikuja timu kubwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote wakasilimu, wote vigogo, timu kubwa wote, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, sera. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitatupitia ni nani ambazo tekniki zinapitika za kudhoofisha mbalimbali. Lazima mtu uwe na busara. Timu kubwa linasilimu. Mwenyezi Mungu amenukulu ndani ya Qur'an, aminu wajha nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarjaun. Twendeni tukaamini, tukatoe shahada mchana avamidi, alafu apremidi sote turitadi tukufuru. Tukikaa tukasilimu ile mchana, tukakaa naye Muhammadi kwenye kikao na hivyo mpaka jioni, sote tukavitoka emo. Hatutotoka wenyewe, tutatoka na kundi lingine. Mbona wamesilimu mchana alafu wanaondoka wote? Si tumezubaa, kuna jambo na mimi najitokea. Tutatoka na wengine, twende tukatoe wengine mle. Kwa hiyo twende tukasilimu mchana alafu jioni tutoke, tutatoka na kundi, lakini tudhoofishe ile dawa ya Muhammad. Hizo ni sera zinatumika. Kwa hiyo mtu unayaona una nani hivyo, twende na busara, inshallah Mwenyezi Mungu atubebe na tutafika. Sio kila lenye kusemwa halisikike linasikika, na sio kila lenye kusikika linajibiwa. Na si kwamba kosa kujibiwa majibu hayapo, majibu yapo tena tosha kabisa, lakini watu wanaona kuna sauti zingine si za kujibia. Sauti zingine si za kujibia. Ni kama Vitalo iombe inaomba machi kwenda kucheza na Manchester, wanatizama ile barua na hawatoijibu, wanaona levo yetu sio ya kwenda kucheza na Vitalo, kwa hiyo wananyamaza zao, hawatojibu. Mambo yanakwendaga ni hivyo. Kuna nani mtu hujibu na majibu yanakuwa ukimya wako ndiyo majibu. Hali inakwenda ni kwa hiyo tutembee, sura inakwenda alhamdulillah, na mambo yanakwenda vizuri, na kwa uwezo wa Mungu Mwenyezi Mungu atatuvusha hivyo vikwazo mbalimbali na tutafika. Watu wako pamoja na mambo yanatembea. Mwenyezi Mungu adumishe umoja wetu. Jumamosi ijayo kazi zipo. Ni wiki hii tunakusanya vifao tena, hivyo watajitokeza watu, vifao vitakuwepo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane hapa Jumamosi tufanye kazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali ni hiyo ndugu zanguni, kwa kweli mnashukuriwa. Kazi ni kubwa ambayo tunaifanya, ni mapesa mengi ambayo tunaokoa. Kama sawa na vichwa vyetu tungekuwa toka tumeanza ndio tunaweka wasaidizi wafanyakazi wa kulipwa, ni mamilioni tumekwisha okoa kwa yale tunafanya kwa mikono yetu wenyewe. Kwa hiyo tuzidishe juhudi hizo, kazi bado zipo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala aweke kwenye mzani wa mema yenu siku ya Kiyama. Kiongozi wa Mugere yuko mama anaitwa Hajati Habiba. Asubuhi amenambia, shekhe, utakwenda kule? Nikasema ndio. Akanambia mimi nina udhuru, lakini wiki ijayo nitajikaza niwepo, ila nina 700,000 hapa, zichukue hizo. Akanambia nina 700,000 na kuna vimakarne vimetembea manyumba, nitakuja kumuona kiongozi kufahamisha ni za nini, kama ni zile za nyumba, vichwa vya watu ndani ya nyumba au hivyo, mwenyewe mtawasiliana, atakufahamisha inshallah. Lakini lengo kubwa ni kwa ajili ya jengo letu. Waheshimiwa, mnashukuriwa. Wakati wa swala umeingia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athibitishe malipo ya kila mmoja kwenye daftari la mema yake inshallah. Akutane nalo kesho yaumal qiyama. Wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anashukuriwa peke yake Allah. Sala salamu kwa mtume wa umma Muhammad.
Sintotaka kukuchosheni sana na maneno mengi. La kwanza nafikisha shukrani, kama yupo hapa au hayupo, lakini ni matunda ya Jumamosi imepita. Alivyotangaza hapa Mufti, tukatangaza mwenye viona mbali, kazi zitafanyika Jumamosi ya leo na vifaa vinahitajika beni 10 za mawe. Mufti alisema hapa beni 10 za mawe milioni 16, beni moja milioni 1,600,000. Kwa hiyo tuliondoka hivyo ofisini. Katika siku za kazi alijitokeza kijana, alikuwa hapa hapa kwenye kazi hizo Jumamosi, akawa amefikisha milioni 10. Akasema mimi kwa yale yanahitajika Jumamosi ijayo zangu 10 hizi. Mufti akanambia, Sheikh Jamali, mimi nakwenda Kirundo huko, lakini fikisha sauti yangu kutoa shukrani kwa hilo. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amlipe kheri, Mwenyezi Mungu amfungulie mambo yake. Kutoa milioni 10 mwenye hali ambazo tumo ndani yake sasa hivi kimfuko ni imani. Kwa zama zile labda aya ingeshuka ya kusifu huo ucha Mungu. Zama zile ni imani. Ndio matunda ya hii kazi tumefanya Jumamosi ya leo. Hisabu ukiteremsha ni hiyo beni za mawe zimekuja, sio 10. Beni za mawe 10 ni kazi yote hii ya kuzipeleka zile maoho, lakini beni zimemwagwa hapo, mifuko 50 ya simenti na hivyo na vifaa vingine. Ile milioni 10 imetutembeza katika siku ya leo. Mwenyezi Mungu amlipe kijana huyo kheri na azidishe vijana wengi mfano wake. Tulisema sema hapa ilitangazwa 10,000, 20 na hivyo, yeye amekaa kimya tu anatazama, lakini akaseti kwenye akili, mimi nitafanya jambo. Akawa amekwenda ofisini na kuacha milioni 10. Kwa hiyo kazi zetu zinaendelea Waislamu. Zinduo fupi ambalo nikumbushe, zilianza na zimeanza na zitaendelea, sauti za kuwarudisha watu nyuma. Hiyo ni vita nyingine ambayo ipo kwenye kazi kama hizi. Kuna watu hawapendi kuona hivyo. Kwa hiyo mtu anajificha nyuma ya Uislamu kwa kudhoofisha hizo kazi. Yanasemwa, tunasikia yanasemwa na tuna majibu ya kujibu kwa haya yanasemwa, lakini sio kila sauti ukisikia ujibu. Kuna sauti zingine majibu ni kuinyamazia, kwa sababu ukijibu unakuwa hata umeipa thamani na kuiheshimisha. Kwa hiyo yanasemwa hivyo. Ndugu zanguni, hizi ni vita zilikuwa toka huko, toka huko. Uislamu alhamdulillah, dini yetu, ukiona unakosea na unakwenda hovyo kwenye ajilaumu mwenyewe. Lakini Uislamu dini ilikuwa imemaliza, ilikuwa imemaliza. Watu wa namna hiyo hawakukosa toka zama hizo. Qur'ani, ndani ya Qur'ani itazame, utamuona umo mtu anafanana na hao Abdullah ibn Ubay ibn Salul kwenye vita ya Uhud. Sawa, ni yeye wanakwenda vitani, wako mwenye msafara, sehemu ya vita ndiyo ile, anakwenda mbele, anarudi nyuma, anazagaza sera, kampeni na hivyo, anawaambia vijana, mnakwenda kofia nini? Muhammad amekurogeni nyie. Tizameni proje zenu, wake zenu, mashamba yenu na hivyo, alafu mnakwenda tu eti mnaahidiwa pepo. Nani kisha iona pepo? Mnaahidiwa kitu ambacho hamjakiona, hakipo. Nani kazagaza sera, na wako wanatembea wanakwenda. Uwanja ndio ule kwenye nani yenyewe ya Uhud. Wanajitazama jeshi la Kiislamu limesambuka, wamebaki idadi ndogo, wengine wako wanapasua njia wanarudia Madina. Masahaba wananadi, wanaita, ni aya ya Qur'ani, ta'ala fi sabilillahi, ta'ala uqatilu fi sabilillahi au idfa'u, njoni mpambane kwenye njia ya Mungu. Jamani, mbona mnarudi? Njoni mpambane kwenye njia ya Mungu. Kama basi hamtopambana, tusaidieni kushika basi nani ya ulinzi, mtufatishie macho, mtazame wapi anatoka adui, sisi tutapambana naye, lakini tusaidizeni hata kwa macho tu. Njoni, mbona mnarudi? Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Ni lile kundi la kazi, watu wanadhoofisha ile idadi, ajikute imebakia mufti na kadhi na naibu, Labda na wamama wawili, acha tudhoofishe dhofishe hivyo kwa vimaneno maneno. Wakina Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Sawa? Wanajibu wale wanarudi Madina, lau na'lamu qitala latabanakum. Wameshibishwa sera. Kama tungejua kuwa hiyo ni vita ina malipo huko akhera tungekufateni. Manake kinyume chake hiyo ni upuuzi mtupu. Kama tungejua kuwa ni vita tungekufateni, ambayo ina malipo ina matunda. Unaona, Mwenyezi Mungu anasema hum lilkufri yaumaidhin aqrabu minhum liliman. Siku hiyo hao jamaa walikuwa karibu sana na ukafiri kuliko imani. Manake watu waliporomoka vibaya. Sera hizo za vimaneno yameanza huko. Ni watu walikuja timu kubwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote wakasilimu, wote vigogo, timu kubwa wote, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, sera. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitatupitia ni nani ambazo tekniki zinapitika za kudhoofisha mbalimbali. Lazima mtu uwe na busara. Timu kubwa linasilimu. Mwenyezi Mungu amenukulu ndani ya Qur'an, aminu wajha nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarjaun. Twendeni tukaamini, tukatoe shahada mchana avamidi, alafu apremidi sote turitadi tukufuru. Tukikaa tukasilimu ile mchana, tukakaa naye Muhammadi kwenye kikao na hivyo mpaka jioni, sote tukavitoka emo. Hatutotoka wenyewe, tutatoka na kundi lingine. Mbona wamesilimu mchana alafu wanaondoka wote? Si tumezubaa, kuna jambo na mimi najitokea. Tutatoka na wengine, twende tukatoe wengine mle. Kwa hiyo twende tukasilimu mchana alafu jioni tutoke, tutatoka na kundi, lakini tudhoofishe ile dawa ya Muhammad. Hizo ni sera zinatumika. Kwa hiyo mtu unayaona una nani hivyo, twende na busara, inshallah Mwenyezi Mungu atubebe na tutafika. Sio kila lenye kusemwa halisikike linasikika, na sio kila lenye kusikika linajibiwa. Na si kwamba kosa kujibiwa majibu hayapo, majibu yapo tena tosha kabisa, lakini watu wanaona kuna sauti zingine si za kujibia. Sauti zingine si za kujibia. Ni kama Vitalo iombe inaomba machi kwenda kucheza na Manchester, wanatizama ile barua na hawatoijibu, wanaona levo yetu sio ya kwenda kucheza na Vitalo, kwa hiyo wananyamaza zao, hawatojibu. Mambo yanakwendaga ni hivyo. Kuna nani mtu hujibu na majibu yanakuwa ukimya wako ndiyo majibu. Hali inakwenda ni kwa hiyo tutembee, sura inakwenda alhamdulillah, na mambo yanakwenda vizuri, na kwa uwezo wa Mungu Mwenyezi Mungu atatuvusha hivyo vikwazo mbalimbali na tutafika. Watu wako pamoja na mambo yanatembea. Mwenyezi Mungu adumishe umoja wetu. Jumamosi ijayo kazi zipo. Ni wiki hii tunakusanya vifao tena, hivyo watajitokeza watu, vifao vitakuwepo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane hapa Jumamosi tufanye kazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali ni hiyo ndugu zanguni, kwa kweli mnashukuriwa. Kazi ni kubwa ambayo tunaifanya, ni mapesa mengi ambayo tunaokoa. Kama sawa na vichwa vyetu tungekuwa toka tumeanza ndio tunaweka wasaidizi wafanyakazi wa kulipwa, ni mamilioni tumekwisha okoa kwa yale tunafanya kwa mikono yetu wenyewe. Kwa hiyo tuzidishe juhudi hizo, kazi bado zipo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala aweke kwenye mzani wa mema yenu siku ya Kiyama. Kiongozi wa Mugere yuko mama anaitwa Hajati Habiba. Asubuhi amenambia, shekhe, utakwenda kule? Nikasema ndio. Akanambia mimi nina udhuru, lakini wiki ijayo nitajikaza niwepo, ila nina 700,000 hapa, zichukue hizo. Akanambia nina 700,000 na kuna vimakarne vimetembea manyumba, nitakuja kumuona kiongozi kufahamisha ni za nini, kama ni zile za nyumba, vichwa vya watu ndani ya nyumba au hivyo, mwenyewe mtawasiliana, atakufahamisha inshallah. Lakini lengo kubwa ni kwa ajili ya jengo letu. Waheshimiwa, mnashukuriwa. Wakati wa swala. Alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Anashukuriwa peke yake Allah. Sala salamu kwa mtume wa umma Muhammad. Sintotaka kukuchosheni sana na maneno mengi. La kwanza nafikisha shukrani, kama yupo hapa au hayupo, lakini ni matunda ya Jumamosi imepita. Alivyotangaza hapa mufti, tukatangaza mwenye viona mbali, Kazi zitafanyika Jumamosi ya leo na vifaa vinahitajika beni 10 za mawe. Mufti alisema hapa beni 10 za mawe milioni 16. Beni moja milioni 1,600,000. Kwa hiyo tuliondoka hivyo ofisini. Katika siku za kazi alijitokeza kijana alikuwa hapa hapa kwenye kazi hizo Jumamosi, akawa amefikisha milioni 10. Akasema mimi kwa yale yanahitajika Jumamosi ijayo zangu 10 hizi. Mufti akanambia, Sheikh Jamali, mimi nakwenda Kirundo huko, lakini fikisha sauti yangu kutoa shukrani kwa hilo. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amlipe kheri, Mwenyezi Mungu amfungulie mambo yake. Kutoa milioni 10 mwenye hali ambazo tumo ndani yake sasa hivi kimfuko ni imani. Kwa zama zile labda aya ingeshuka ya kusifu huo ucha Mungu. Zama zile ni imani. Ndio matunda ya hii kazi tumefanya Jumamosi ya leo. Hisabu ukiteremsha ni hiyo beni za mawe zimekuja, sio 10. Beni za mawe 10 ni kazi yote hii ya kuzipeleka zile maoho, lakini beni zimemwagwa hapo, mifuko 50 ya simenti na hivyo na vifaa vingine. Ile milioni 10 imetutembeza katika siku ya leo. Mwenyezi Mungu amlipe kijana huyo kheri na azidishe vijana wengi mfano wake. Tulisema sema hapa ilitangazwa 10,000, 20 na hivyo, yeye amekaa kimya tu anatazama, lakini akaseti kwenye akili, mimi nitafanya jambo. Akawa amekwenda ofisini na kuacha milioni 10. Kwa hiyo kazi zetu zinaendelea Waislamu. Zinduo fupi ambalo nikumbushe, zilianza na zimeanza na zitaendelea, sauti za kuwarudisha watu nyuma. Hiyo ni vita nyingine ambayo ipo kwenye kazi kama hizi. Kuna watu hawapendi kuona hivyo. Kwa hiyo mtu anajificha nyuma ya Uislamu kwa kudhoofisha hizo kazi. Yanasemwa, tunasikia yanasemwa na tuna majibu ya kujibu kwa haya yanasemwa, lakini sio kila sauti ukisikia ujibu. Kuna sauti zingine majibu ni kuinyamazia, kwa sababu ukijibu unakuwa hata umeipa thamani na kuiheshimisha. Kwa hiyo yanasemwa hivyo. Ndugu zanguni, hizi ni vita zilikuwa toka huko, toka huko. Uislamu alhamdulillah, dini yetu, ukiona unakosea na unakwenda hovyo kwenye ajilaumu mwenyewe. Lakini Uislamu dini ilikuwa imemaliza, ilikuwa imemaliza. Watu wa namna hiyo hawakukosa toka zama hizo. Qur'ani, ndani ya Qur'ani itazame, utamuona umo mtu anafanana na hao Abdullah ibn Ubay ibn Salul kwenye vita ya Uhud. Sawa, ni yeye wanakwenda vitani, wako mwenye msafara, sehemu ya vita ndiyo ile, anakwenda mbele, anarudi nyuma, anazagaza sera, kampeni na hivyo, anawaambia vijana, mnakwenda kofia nini? Muhammad amekurogeni nyie. Tizameni proje zenu, wake zenu, mashamba yenu na hivyo, alafu mnakwenda tu eti mnaahidiwa pepo. Nani kisha iona pepo? Mnaahidiwa kitu ambacho hamjakiona, hakipo. Nani kazagaza sera, na wako wanatembea wanakwenda. Uwanja ndio ule kwenye nani yenyewe ya Uhud. Wanajitazama jeshi la Kiislamu limesambuka, wamebaki idadi ndogo, wengine wako wanapasua njia wanarudia Madina. Masahaba wananadi, wanaita, ni aya ya Qur'ani, ta'ala fi sabilillahi, ta'ala uqatilu fi sabilillahi au idfa'u, njoni mpambane kwenye njia ya Mungu. Jamani, mbona mnarudi? Njoni mpambane kwenye njia ya Mungu. Kama basi hamtopambana, tusaidieni kushika basi nani ya ulinzi, mtufatishie macho, mtazame wapi anatoka adui, sisi tutapambana naye, lakini tusaidizeni hata kwa macho tu. Njoni, mbona mnarudi? Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Ni lile kundi la kazi, watu wanadhoofisha ile idadi, ajikute imebakia mufti na kadhi na naibu, labda na wamama wawili, acha tudhoofishe dhofishe hivyo kwa vimaneno maneno. Wakina Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Sawa, wanajibu wale wanarudi Madina, lau na'lamu qitala latabanakum, wameshibishwa sera. Kama tungejua kuwa hiyo ni vita ina malipo huko akhera, tungekufateni.
Manake kinyume chake hiyo ni upuuzi mtupu. Kama tungejua kuwa ni vita tungekufateni, ambayo ina malipo, ina matunda. Unaona, Mwenyezi Mungu anasema hum lilkufri yaumaidhin aqrabu minhum liliman. Siku hiyo hao jamaa walikuwa karibu sana na ukafiri kuliko imani. Manake watu waliporomoka vibaya. Sera hizo za vimaneno yameanza huko, ni watu walikuja timu kubwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote wakasilimu, wote vigogo, timu kubwa wote, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, sera. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitatupitia ni nani ambazo tekniki zinapitika za kudhoofisha mbalimbali. Lazima mtu uwe na busara. Timu kubwa linasilimu. Mwenyezi Mungu amenukulu ndani ya Qur'an, aminu wajha nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarjaun. Twendeni tukaamini, tukatoe shahada mchana avamidi, alafu apremidi sote turitadi tukufuru. Tukikaa tukasilimu ile mchana, tukakaa naye Muhammadi kwenye kikao na hivyo mpaka jioni, sote tukavitoka emo. Hatutotoka wenyewe, tutatoka na kundi lingine. Mbona wamesilimu mchana alafu wanaondoka wote? Si tumezubaa, kuna jambo na mimi najitokea. Tutatoka na wengine, twende tukatoe wengine mle. Kwa hiyo twende tukasilimu mchana alafu jioni tutoke, tutatoka na kundi, lakini tudhoofishe ile dawa ya Muhammad. Hizo ni sera zinatumika. Kwa hiyo mtu unayaona una nani hivyo, twende na busara, inshallah Mwenyezi Mungu atubebe na tutafika. Sio kila lenye kusemwa halisikike linasikika, na sio kila lenye kusikika linajibiwa. Na si kwamba kosa kujibiwa majibu hayapo, majibu yapo tena tosha kabisa, lakini watu wanaona kuna sauti zingine si za kujibia, sauti zingine si za kujibia. Ni kama Vitalo iombe inaomba machi kwenda kucheza na Manchester, wanatizama ile barua na hawatoijibu, wanaona levo yetu sio ya kwenda kucheza na Vitalo, kwa hiyo wananyamaza zao, hawatojibu. Mambo yanakwendaga ni hivyo. Kuna nani mtu hujibu na majibu yanakuwa ukimya wako ndiyo majibu. Hali inakwenda ni kwa tutembee, sura inakwenda alhamdulillah, na mambo yanakwenda vizuri, na kwa uwezo wa Mungu Mwenyezi Mungu atatuvusha hivyo vikwazo mbalimbali na tutafika. Watu wako pamoja na mambo yanatembea. Mwenyezi Mungu adumishe umoja wetu. Jumamosi ijayo kazi zipo. Ni wiki hii tunakusanya vifao tena, hivyo watajitokeza watu, vifao vitakuwepo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane hapa Jumamosi tufanye kazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali ni hiyo ndugu zanguni, kwa kweli mnashukuriwa. Kazi ni kubwa ambayo tunaifanya.